Jana niliona ni wewe ndio uliandika sehemu kwenye mitandao kwamba Israeli haiwezi kupambana sehemu bila kumshirikisha Marekani kifedha na kisilaha na kimbinu na kimawazo. Hii inaweza ikadhihirisha kwenye hii ziara inayoendelea
Kabisa, na hii imekuwa ni ziara ya saba ya Benjamin Netanyahu tangu Trump aweze kurudi mamlakani. Netanyahu amefanya ziara nyingi sana Marekani kuliko maeneo mengine popote, na tumeshuhudia wamekutana jana Marekani, unaweza kusema juzi, na hoja kubwa ambayo imedominate mjadala ni Mashariki ya Kati. Sasa Mtei, kuna vitu vya msingi vya kuelewa. Kwanza, Mashariki ya Kati sasa hivi kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitokea. Kwanza, Wahuthi wa Yemen nao sasa hivi wanataka kutoza kodi kuna mlango bahari wa Bab el Mandeb.
Mende.
Sasa mwanzo meli zilikuwa zinapita tu bure, wanaenda kwa sababu nafahamu ni bahari ya Shamu Red Sea inaunganika na bahari ya Hindi, afu ina cross account katika mfereji wa Suez kule Misri. Sasa wanataka hawa Wahuthi waanze kuchukua kodi kwenye kila meli, na hii Bab el Mandeb imekuwa ni eneo la kimkakati kwa meli za Saudia kupita kwenda katika International Sea na kwenda huko duniani, na zimeanza kushambulia ukitazama meli mbalimbali za Saudia. Na Wahuthi sasa unafahamu wamekuwa wakiungwa mkono na nchi ya Iran kwa kiasi kikubwa, na walikuwa nao walikuwepo kwenye msiba wa Ayatollah Khamenei kwa sababu ni kiongozi wao ambao wamekuwa wakimheshimu na wakimpraise kama kiongozi wao wa kidini. Na of course kule Yemen wengi wamekuwa ni Shia majority, wameanza kuchukua kodi. Wakati huo huo, baada ya Netanyahu kukutana na Trump, Marekani alilaunch mashambulizi katika nchi ya Iraq kutazama, ambayo kule napo kuna waasi militia wanaitwa, unaweza kuita waasi au wanamgambo militia ambao wanaungwa mkono na nchi ya Iran vile vile. Lakini sasa hoja msingi hapo, kuna swali lako la msingi ni kwamba je, ni kweli Israeli anaweza kuingia kwenye mapambano dhidi ya Marekani? Historia inatuonyesha kwanza haiwezekani. Kwa kiasi kubwa Marekani amekuwa nyuma ya mgongo wa Israeli kinachoitwa mikataba hata uanzishwaji. Namaanisha kuna vita vyote ambavyo Israeli amepigana, Marekani amekuwa nyuma yake kwa kutumia propaganda, kwa kutumia ushawishi, usaidizi wa kijeshi. Unafahamu hii hoja nzima ya operation ya Hamas katika eneo la Gaza, Marekani amekuwa kwa kiasi kikubwa sana, amekuwa katika kusapoti Israel na amekuwa katika kuhakikisha kwamba Israel anatimiza malengo yake katika eneo la Mashariki ya Kati. Hoja nzima sasa hivi ya Iran kuhusu kinachoitwa mpango wa nyuklia katika maeneo ya Fordo, Isfahan na Natanz, Marekani amekuwa yupo kiasi kubwa, na inashangaza Marekani anataka hata kujaribu kupeleka wanajeshi kwenda kunachoitwa kuikomboa hiyo nuclear site kule maeneo ya Fordo, Isfahan na Natanz. Sasa uhusiano wa Marekani pamoja na Israel umekuwa ni uhusiano wa kihistoria na uhusiano wa kimkakati. Moja unatajwa na serikali au sera ya mambo ya nje ya Marekani imekuwa ikishepiwa au imekuwa ikiongozwa na ambao wanaitwa Wazayuni. Naposema Wazayuni namaanisha kama ni political movement, yani harakati za kisiasa ambao wanaamini kwenye kufanya kinachoitwa hicho expansionism. Lakini la pili ni kwamba ukitazama ziara ya Netanyahu kwenda kwa Trump, amekunja mpaka nne.
Nimeona picha zile.
Yani kuna JD Vance makamu wa rais, kuna ule Peter Hegseth ule waziri wa vita, kuna Trump, afu amekunja mpaka nne. Maana ni mahali ambapo anaenda anajiamini zaidi, yupo comfortable of course kuliko maeneo pengine popote.
Uko comfortable.
Lakini vile vile mpango sasa hivi ulikuwepo ni kinachoitwa Abraham Accord. Abraham Accord ulikuwa ni mkataba wa kunormalize, wa kuusha uhusiano kati ya Israel na zinazoitwa nchi za Kiarabu. Sasa mpango sasa hivi uliopo ni kujaribu kuwaingiza Saudia ambao wenyewe hawakusaini Abraham Accord ambao ni mkataba ulianzishwa na Trump mwaka 2022, mwaka 2020. Sasa ukitazama Trump kuna awamu yake ya kwanza na awamu yake ya pili, amepambana sana dhidi ya kuhakikisha kwamba Wayahudi wanakaa vizuri Mashariki ya Kati, wanaoitwa Wayahudi. Unafahamu yeye ndo aliweza kuondoa kinachoitwa kutoka katika Tel Aviv kwenda kuna Jerusalem kama mji mkuu wa Israel, lakini vile vile amekuwa akisapoti sana taifa la Israeli katika propaganda, kivita, kifedha. Sasa Sababu zipo nyingi zinazoitwa hizo non state actors, namaanisha taasisi ambazo zimekuwa zikiinfluence sera kuanzia AIPAC, Christian Zionism, Zionism Movement. Marekani ni taifa ambalo lina Wayahudi wengi ambao wameshika nafasi nyeti za kiserikali. Hata kuna hizi taasisi nyeti, kwa mfano NASA, makampuni makubwa haya ya Instagram, si Google, Facebook, mengi wamekuwa wakiwa Wayahudi. Kwa hiyo wao wamekuwa wakiinfluence sera kutazama. Lakini vile vile ni kwamba duniani kuna kitu kinachoitwa penny state, yani mataifa ya kimkakati, ambao mataifa ambayo yamekuwa yakijaribu kuendeleza na kulinda maslahi ya kijiopolitiki. Yani ili Marekani aweze kukaa vizuri Mashariki ya Kati, anamhitaji Israel. Na ili Israel aweze kutimiza malengo yake anamhitaji nini? Marekani.
Marekani.
Imethibitika hivyo, kuna vita vingi tukikaa hapa tunahitaji kipindi kingine cha kuweza kuzungumza. Umeelewa? Sasa hii ziara kuitazama ni ziara ambayo inakuja ni miezi michache Trump na Netanyahu wataingia kwenye uchaguzi. Trump anaingia kwenye uchaguzi mdogo na Netanyahu anaingia kwenye uchaguzi wa nchi yake. Nafikiri mwezi wa 11 na mwingine mwezi wa 10. Sasa kumbuka kuna operation ambazo walizianzisha hazijakamilika. Na operation kubwa sasa hivi ni hiyo hoja nzima ya Irani katika mpango wake wa nuclear. Kwa hiyo tumeamka leo tumeshuhudia vile vile mashambulizi yakiendelea katika nchi ya Iran, na Iran wamekuwa vile vile nao wakiendelea kujibu.
Nimeona
Kwa hiyo tulisema juzi hapo kwamba kila ambapo Trump anapokutana na Netanyahu mawazo yake huwa anafanyaje? Yanabadilika. Na kwa sababu kama nilivyosema, ukiangalia influence, yani sera ya Israeli kwenye taifa la Marekani imekuwa ikiongozwa kiasi kubwa sana.
yanabadilika. Sawa bana, sisi tukirudi hapa itakuwa ni time nzuri kwa ajili ya wino mzito. Wewe endelea kutuandikia maoni yako na kutufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Tupo live pale, lakini namba yetu ya kutucheki ni 0683802966. Andika ujumbe mfupi hapo, mimi nitakuwa nikiuona moja kwa moja kutokea hapa. Mimi ni